Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Country, mambo vipi?
Poa, nakwaje?
Kama kawa. Tumekuona mara nyingi sana ukiwa na Moni wa Centrozone kama MOCO, lakini sasa hivi tumeona kama speed ya MOCO imepungua hivi. Nini ambacho kipo behind?
Ah, hapana, speed haijapungua kwa sababu ndo kwanza tuna ngoma mpya ina mwezi sasa hivi. Kwa hiyo nadhani tuko vizuri na ngoma inafanya vizuri, inapata airtime ya kutosha katika radios. Tupo katika kufanya video, lakini pia nipo katika kujiandaa kutoa ngoma yangu mpya. Ndio maana unaona mimi kama mimi sifanyi promo ile ambayo inatumika sana sana kwa wasanii katika upande wa Instagram. Anakuwa anafanya Moni pekee, kwa sababu mimi najiandaa kutoa ngoma yangu mpya baada ya Turn Up. Watu walikuwa wanataka kusikia ngoma mpya ya Country Boy, demand imekuwa ni kubwa sana. Comments nyingi, watu wanataka kusikia ngoma mpya baada ya Turn Up. Kwa hiyo ni muda mwafaka kuja kutoa ngoma mpya na nakuja kuachia baada ya wiki ijayo. Nadhani nimepost katika account yangu ya Instagram, nimeandika imebaki wiki moja. Hiyo ni ishara kuonyesha kwamba tuko tayari kuachia ngoma yetu mpya ambayo itakuja kuwa ni ngoma kubwa kabisa kama Turn Up ambavyo imetoka.
Okay, kumekuwa na pia trend ya kwamba Country Boy sasa hivi yuko under Rooftop, pia Moni wa Centrozone yuko Rooftop, au MOCO iko label sehemu gani?
No, Rooftop na play part kwa sababu mimi kama msanii ambaye nawakilisha Rooftop. Na Moni pia yuko Majengo Sokoni, ndio maana nasikia katika kila ngoma anasema Rooftop na Majengo Sokoni Music. Kwa hiyo Moni ana play part kama Majengo Sokoni Music na mimi pia nipo Rooftop. Kwa hiyo tunafanya kazi pamoja, lazima mshirikiane. So tunafanya kwa pamoja.
Okay, juzi kati legend wa muziki wa hip hop nchini Nikki Mbishi alizungumza na vyombo vya habari na kusema kuwa kundi lenu halitadumu. Ulipokea vipi na uliaddress vipi hii kitu?
Ni kitu kizuri, ni wazo zuri kwa sababu umeshaona makundi mengi yamevunjika. Kwa hiyo sio jambo baya pia kusema kwamba kundi litavunjika. Ni maono mazuri pia na ni ushauri. Hiyo maana yake inajenga kwamba tupendane, inatugia nguvu. Ni ushauri mzuri, ametugia positive. Mimi naona imechukua kama positive kwamba hatutaki kugombana. Maana yake ni kitu kizuri. Tumefikia watu ambao tunawataka, watu wametusikia, watu wametufahamu MOCO ni nani. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwangu.
Una lipi la kumwambia?
Tunashukuru popote hapo anahisi anaanza akaona tunakosea, aendelee kutushauri. Yeah.
Tutegemee lini video ya Madame? Maana umesema una project nyingine mpya kwako, video ya Madame ambayo uko wewe na Moni wa Centrozone ni lini?
Video Madame inakuja, lakini itaanza kutoka video yangu kwanza. Nadhani baada ya video yangu itakuja video Madame, lakini watu wakae tayari kwa ngoma yangu mpya ambayo inakuja soon.
Collaboration unafanya peke yako?
Yeah, it's a big surprise, man. It's a big surprise for real. Watu toka tayari. Imebaki wiki moja, maana yake tuna siku 7 kuanzia sasa. Yeah. Big time.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.